Nimrudishie Bwana shukrani kwa ukarimu wake wote alionitendea. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitazitoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, ambaye kwako mioyo yetu imefunguliwa, tamaa zote wazijua na siri zote wazifahamu. Takaza mawazo ya mioyo yetu na kuijaza na Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kukupenda kikamilifu na kutukuza jina lako takatifu kupitia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Tutakiri imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, na kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amina. Kama vile Bwana Yesu Kristo alivitoa mkate usiku ule aliotolewa, nachukua mkate na divai na kuviweka wakfu kwa matumizi matakatifu na siri. Na kama vile alivyoshukuru na kuzibariki, hebu sasa tumkaribie Mungu na tumtolee sala zetu za shukrani.
Tuinue mioyo yetu, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kwa kweli ni haki, na tunaweza keti sasa. Kwa kweli ni haki na wajibu wetu nyakati zote na mahala pote kukutolea shukurani kwako, ee Mungu Baba Mtakatifu, Mwenyezi na Muumba wa milele, Mungu wa milele. Kundi lote la mbinguni linashangilia kwa delemo milele likikusifu likisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako, utukufu uliye juu. Tunakuomba kwa unyenyekevu ututumie Roho wako Mtakatifu ili atutakaze na kutakaza hivi vipawa vyako vya mkate na divai ambavyo tunaviweka hapa mbele zako, ili mkate huu tunaomega uwe ushirika wa mwili wake Kristo, na hiki kikombe ambacho tunakibariki kiwe ushirika wa damu yake Kristo, ili tunapovipokea kwa imani tuwe washirika wa mwili wake na damu yake pamoja na mibaraka yake yote, tuweze kukua katika neema. Na hapa twajitoa kwako nafsi zetu na miili yetu, ili iwe kafara iliyo hai na takatifu yenye maana, kupitia kwa Kristo Bwana wetu. Kulingana na desturi takatifu, mfano na agizo yake Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa ukumbusho wake tunafanya hivi, ambaye usiku ule aliyosalitiwa alitwaa mkate, anakisha toa shukurani, akaumega, akasema, twaeni mle, huu ndiye mwili wangu uliyetolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivyo hivyo akakitwaa kikombe baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Basi mmekaribishwa mwili na damu yake Bwana Yesu Kristo. Takana tuje katika meza ya Bwana tukiwa takatifu. Kwa hivyo kama kuna dhambi unahitaji kutubu, tafadhali fanya hivyo kabla ya kushiriki katika meza ya Bwana.
Nitajificha maji hayo na damu yaliyotoka humu,
Unisafi na dhambi,
unifanya mshindi.
Kwa kazi zote pia,
Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhii,
hayaishi makosa,
niwe wa kuokoa.
Sina cha mkononi,
Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike,
nili mchafu naja,
nioshe nisijafaa.
Nikungojapo chini,
Nikungojapo chini, nakwenda kaburini, nipapo mbinguni, na kukuona enzini.
nakwenda Roho yangu na iwe
Rahani mwako wewe.
Unisafi na dhambi,
Unisafi na dhambi, unifanya
unifanya hayaishi makosa,
hayaishi makosa, niwe wa kuokoa,
niwe waku mchafu naja,
mchafu naja, nioshe nisijafaa, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
nioshe iwe rahani Unisafi na dhambi,
Unisafi na dhambi, unifanya
unifanya hayaishi makosa,
hayaishi makosa, niwe wa kuokoa,
niwe waku mchafu naja,
mchafu naja, nioshe nisijafaa, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
nioshe yangu na iwe rahani Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia,
Nitaingia, nitaingia kwa shangwe, nitasema, nitasema ni siku njema, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia, nitaingia moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema, nitasema ni njema, nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia, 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 nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema. Nitafurahi kufika mbinguni.
Nitawaona watakatifu, manabii wote, hata mitume nchi hiyo nitawaona. Tutakula meza moja, nchi ya amani. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia,
Nitaingia, nitaingia, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema. Nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia,
Nitaingia, nitaingia, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema. Nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia,
Nitaingia, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema. Nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia,
Nitaingia, nitaingia, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema. Nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia,
Nitaingia, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema. Nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia,
Nitaingia, nitaingia, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema. Nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia,
Nitaingia, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema. Nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia,
Nitaingia, nitaingia, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema. Nitafurahi kufika mbinguni.
Basi tuombe. Bwana Mungu wetu, Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, tunakupa utukufu wote, shukurani na sifa kwa ajili ya wema wako mkuu kwa kuturuhusu kufanya ibada hii ya ukumbusho wa mwanao Mwokozi wetu na dhambi na dhabihu yake msalabani, na kwa kutupokea katika ushirika pamoja naye na pamoja na wote wanaompenda. Twakuomba kwa unyenyekevu tukubali tunapojiweka wakfu tena kwa utumishi wako, na utusaidie kwa neema yako ya mbinguni, ili nasi tuweze kuendelea siku zote katika ushirika huu mtakatifu na kuishi kwa utukufu wako kutoka sasa na kuendelea milele. Na sadaka iliyoko mbele zetu Bwana, twakwambia ukaitakaza na kazi itakayotenda ukaibariki. Na ni katika Yesu Kristo Bwana wetu. Naye amani ya Mungu ipitao akili zote iwahifadhi mioyo yenu katika kumjua Mungu na mwana wake wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Na baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zikae nanyi sasa na hata milele.
Amen.
Amen. Basi.